بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين أحباء, nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kadhalika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali anazotuneemesha lailan wa nahara, usiku na mchana. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mwendelezo wa kalima zetu katika yale ambayo ni tunaonasihiana kuhusiana na dini yetu, na hakuna shaka kwa masiku haya tulionayo tulikuwa tukiendelea na tunaendelea kunasihiana na kuhusiana na fadla ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kama zilivyopita kwa ndugu zetu mbalimbali, masiku haya yote ikiwa ni wenye kuhimizana. Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza au ameyatukuza masiku haya kuyafanya kuwa ni masiku bora, bali Allah subhanahu kayaita ni masiku maalumu yenye fadhila, na akatuamrisha sisi tumtaje yeye katika masiku haya. Fadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat, mtajeni Allah subhanahu katika masiku haya maalumu ambayo ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyosimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, naye ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora wa masiku haya kwa kusema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr min Dhul-Hijja, hakuna katika masiku ambayo amali njema itakayofanywa katika masiku hayo inapendeza zaidi kwa Allah subhana kuliko matendo yatakayofanywa katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba kwa shauku ya kutaka kujua yanayoendelea waliuliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi? Mtume akajibu, hata jihadi, illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika shay'a, isipokuwa mtu ambaye ametoka yeye na nafsi yake na mali yake na hakurudi na kitu chochote. Huyu ndo anaweza kuwa sawa na yule atakayefanya ibada njema katika masiku haya. Maashara almuslimina ahibba, katika moja ya ibada ambazo tunatakiwa kukumbushana zaidi pia kwa wakati huu tulionao ni siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya yaumi Arafa. Somo hii sio tu kwamba ipo ndani ya masiku 10 bora, bali yenyewe hii saumu ina ubora wake. Tukiacha tu kwamba ipo ndani ya masiku bora, lakini pia hii saumu yenyewe ina ubora wake. Ni saumu ambayo tupaswa sisi kuziandaa nafsi zetu na kumwomba Allah subhanahu kwa makusudi atuafikishe tuweze kufika katika siku hiyo. Saumu ambayo masahaba walifika wakati kwa kujua zile fadhila za saumu hii, wapo ambao walipiga kambi Kuendelea kufunga wakiwa katika Arafa. Waliendelea kufunga wakiwa katika siku ile ya Arafa, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakataza wao kwa sababu si wahusika wa ile saumu, na aliwakataza kwa kufanya yeye kwanza. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mnyama wake akaletewa maziwa akanywa, ili kuwaonyesha maswahaba kwamba sisi ambao tupo hija, tupo Arafa, hatufai kufunga. Kwa utakuta hii saumu inatulenga sisi zaidi ambao hatukufika katika viwanja hivyo, hatukufika katika miji hiyo mitukufu. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na saumu hii akasema, ahtasib siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhana kwa funga hii, an yukaffira sanata almadhiya, kufuta dhambi za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni siku moja tu, lakini ni siku ambayo imebeba mafanikio ya mja. Kama atakubaliwa ataingia kwenye wale watakaopata msamaha, basi Allah subhana kwa funga hii ya siku moja atamfutia dhambi za miaka miwili. Maashara almuslimin, hatuko mbali tena na siku hizo, tukiacha yale matendo mema ambayo tumehimizwa, lakini tunahimizana pia na siku hii Yaumi Arafa, ambayo ni siku ya Jumanne insha Allah, katika masiku haya ambayo tumeyakaribia. Leo tukiwa ni Jumamosi, ni masiku machache tu yaliyobakia kuingia katika siku hii, saumu Yaumi Arafa, ambayo Allah subhana anawafutia dhambi waja wake waliopo katika viwanja vya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, natarajia kwa mwenye kuifunga siku hii kupata yeye msamaha wa kusamehewa dhambi za miaka miwili. Lakini yawezekana Muislamu akajiuliza, vipi kwa yule ambaye hafungi kwa udhuru wa kisheria, afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza pia nini mtu afanye. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu dua, bora ya dua iliyo bora ya kuomba Muislamu, dua yaumi Arafa, ni dua atakayoiomba mtu siku ya Arafa. Khairu duai, dua iliyo bora. Kama kuna dua Muislamu akiomba basi akawa atakaye apate ubora, basi ni dua yaumi Arafa, ni kuomba dua siku ya Arafa. Siku ya yaumi Arafa akithirishe Muislamu kuomba dua, awe na pupa na hirsi kumuomba Allah subhana dua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yeye ni mwenye kuupendelea uzuri umati wake huu, akasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora ya dua niliyoisema mimi na waliopita kabla yangu katika mitume. Kama mtu anataka kuomba kilicho bora zaidi katika ile siku ya Arafa, nilichokisema mimi, wa khairu ma aqulu ana wan nabiyuna min qabli, na khairi ya kile nitaka, na bora ya kile ambacho nimekisema mimi na mitume waliopita kabla yangu, ni mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo dua ambayo atakiwa mja aikithirishe kuisema katika siku ya yaumi Arafa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maashara almuslimin ahibba, dua hii ni kwa aliyefunga mpaka mahujaji wanaisoma dua hii kwa wingi, kwa sababu ndio bora ya dua ambayo Mtume ameichagua na ametusifia kwamba ni dua bora aliomba yeye na waliopita kabla yake katika mitume. Lakini pia hata kwa yule ambaye hafungi, mwanamke mwenye udhuru wa kisheria kwa mfano, au mtu ambaye yeye yuko safarini akaona uzito kwake kufunga kwa sababu ya safari yake alionayo, basi yeye asikose ujira na fadla ya kuomba dua hii, bali aombe Muislamu dua yoyote anayotaka yeye kabla ya kuzama lile jua. Lakini katika dua bora ni hii dua aliomba Mtume na mitume iliyopita kabla yake, la ilaha illa Allah Wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maashara almuslimin ahibba, tukumbushana haya na kutiliana mkazo kwa sababu masiku ni machache, lakini haya masiku machache yaliyobakia ambayo Allah subhanahu ameyaita masiku maalum, sheitani tayari anaanza ameongeza bidii na juhudi ya kututoa sisi katika malengo. Tayari nafsi zetu zimefadhaika, watu wanahangaika, wanaangalia watapika nini, watavaa nini. Ikawa mtu amekosa kuzijua siku hizi, zikaweza kupita siku hizi kwa Muislamu kama vile siku za kawaida. Bali yupo katika Muislamu aona haya masiku 10 ni kama vile masiku mengineyo tu. Kumbe hapana, masiku haya ni masiku yaliyo bora ambayo amefikia Allah kuyaapia, amefikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuyazungumzia kusema ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyokuwa tukisema na kwa wakati huu tunaendelea kuyasema haya, katika masiku haya ni watu kukithirisha kufanya ibada njema, kumtaja Allah, kumdhukuru Allah, kwa sababu Allah anasema katika Qur'ani, wadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat, mtajeni Allah katika masiku haya. Masiku haya ni masiku ya kupiga takbira, masiku haya ni masiku ya kulitaja jina la Allah na kulitukuza. Lakini kadhalika maashara almuslimin, ni siku za sisi kujiandaa na ibada. Miongoni mwa hizo ibada ni ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja. Ibada hizi au ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea katika Qur'an na ameitaja kwamba ni alama ya kumshukuru yeye. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia Allah subhanahu amewafanya wale ngamia ni moja katika nembo na alama za kumtukuza Allah subhanahu. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah fadhkuru isma Allahi 'alayha, litajeni jina la Mola wenu wakati mnapotaka kuwachinja ngamia hao. Fadhkuru isma Allahi 'alayha sawafa, litajeni jina la Allah subhanahu wakati mnapotaka kuwachinja hao ngamia wakiwa ni wenye kusimama. Fa idha wajabat junubuha, basi pindi watakapoangusha mbavu zao wakalala, kwa dalili ya kwamba tayari ameshafariki, ameshakufa kwa kule kuchinjwa kwake au kwa kule kufanywa kwake akrun, kutobolewa katika mshipa. Fa idha wajabat junubuha fakulu minha, kuleni katika wanyama hao, kuleni katika ngamia huyo. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, na mlisheni, mpeni yule ambaye alqani', mtu aliyejizuia, aliyekuwa na haya, hawezi kuomba lakini ana shida. Wal mu'tar, na yule ambaye yeye ni mwenye kutezeka nguvu. Allah subhanahu asema kadhalika sakharnaha lakum, hakika sisi tumewarahisisha hawa wanyama kuweza nyinyi kuwachinja na kuwamiliki, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah subhanahu. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, Allah asema haimfikii Allah nyama ya mnyama huyo mnayemchinja wala damu ya mnyama huyo mnayemchinja, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Allah anachokitaka kwenu nyinyi ni ucha Mungu. Walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum, hakika Allah amelifanya hilo kuwa bora kwenu nyinyi, amelirahisisha hilo la kuweza kuwachinja hao wanyama. Lengo ni nini? Litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mupate kumtukuza Allah kwa yale aliowaongozeni. Litukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum wabashiril muhsinin, na wapeni bishara wale watendao mema. Ibadallah, ibada hii ni ibada ambayo pia tutakiwa sisi tuibebe, kwa sababu fadhila za ibada hii ya kuchinja pia ni fadhila bora. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa na masahaba, tuna nini sisi kwa mnyama huyu tunayemchinja?
Tupata nini? Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kila goya la mnyama huyo hasana, unaandikiwa jema moja au unaandikiwa mema. Katika kila ugoya wa mnyama huyo aliyemchinja, iwe ni ugoya unaotokana na sufu, kwa maana iwe ni ugoya unaotokana na kondoo au mbuzi au ng'ombe au ngamia, basi unaandikiwa jema, unaandikiwa mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimina ahibba, tukumbushana mambo haya kama sehemu ya kuzinasihi nafsi zetu na kuziandaa nafsi zetu ziweze kutekeleza yaliyo bora katika masiku haya bora. Kwa siku hii ya leo Allah akituafikisha tusimame katika jambo hilo, na Allah akitupa taufiki katika kalima zinazofuata biidhnillah tutakuja kugusia masala fulani yanayofungamana na hii siku ya Eid au ahkamul udhiya biidhnillah alkarim. Innahu waliyyu tawfiq wal qadir ala dhalik. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.